Stephen Owoko. Wale hawanijui, mimi ni mzaliwa wa Siaya na mwenyekiti wa Independent Candidates, na mwaka huu 2027 nimetangaza nitasimama kiti ya urais. Sasa ajenda yangu
Order, order, order. Order, order, order.
Tulia Ken. Juweni mwe. Ajenda yangu ni sita peke yake. Number one, mimi nitapeana elimu ya bure mpaka university.
Mheshimiwa. Hey! Hey! Mwesh! Hey! Kijana.
Huyu ameibia Raila manifesto bwana.
Ah, hapana.
Ajenda ya pili nina ile inaitwa comprehensive medical care.
Kizungu kubwa.
Yaani ugonjwa yote itatibiwa bure bila pesa yoyote.
Yoyo, mwesh, mwesh. Hey. Hey, wewe ndio rais.
Ajenda ya tatu.
Yes.
Ajenda ya tatu, nitakuwa na ajiri watu milioni 5 kila mwaka.
Hey! Ai! Wewe, mimi ndio nikiwa wa kwanza.
Ajenda ya nne, ninataka kulipa deni ya Kenya kwa miaka 5, Kenya isiwe na deni.
Wachina waende. Wachina waende. Wachina wanaenda sasa.
Miaka ya sita watu watakuwa kuja Kenya wakopeshwe pesa.
Ukulima kwa wote.
Ajenda ya tano, nitachukua counties nizitengeneze federal states ili zitegemee kifedha na kimaendeleo na kiutawala yao federal.
Yes, rais mwenyewe. President.
Na ya sita ambayo ni ya mwisho, Kenya hii nataka iwe nchi ambayo imeendelea from developing to developed country or from third world to developed country, yani nchi ambayo inatengeneza vitu yake kiviwanda na not a consumer nation but a producer nation.
Yes.
Yani ninataka after 5 years Kenya ifanye ile what we call net exporter as opposed to net importer. Kama kuna mtu ana swali, kama niachie hapo sawa, mkitaka nieleze naweza eleza.
Uko sawa, wewe ndio president. Wewe ndio president.
Kuna swali mbili. Kama mtu ana swali sawa aulize, maana ni muda wenu.
Ni swali tu mbili.
Network yako. Network.
Nina swali.
Ya kwanza Deputy President.
Hii hapa.
Ya pili ni da. Hiyo tu nimeclose hapa.
Ah, yangu
Nimefunga na hapa. Uliza.
Mr. President.
Unipe kazi.
Mr. President.
Ndio.
Nataka kuuliza. Utuelezee net worth yako. Tujue net worth yako. Unamiliki nini? Unamiliki vitu kiwango ya pesa ngapi?
Haya, swali la pili.
Sawa. Ya pili swali. Ya pili.
The President. Swali yangu inakuja namna hii. Umesema ya kwamba utahakikisha ya kwamba unapeana kazi milioni 5 kila mwaka.
kwa mwaka. Yeah.
Nataka utueleze ni njia gani utakayotumia kupeana kazi kwa wale ambao wamesoma na kwa wale ambao hawajasoma ili tufike milioni 5 kwa kila mwaka.
Asante. Kwa mwenye ameniuliza, for now kila kitu na wakati wake. Ukienda hoteli wanasema usiingie jikoni, ungoje chakula mezani. Kwa sasa hivi network yangu, Kampeni yangu strategy, ofisi yangu ya kampeni sahihi bado iko chini ya siri mpaka wakati itapofika. Maana sasa hivi hata mahala nakaa siwezi tangaza naishi wapi. Asanteni, thank you. Wacha niongee kuhusu kazi milioni 5.
Oya, oya, oya. Amejibu hiyo, amejibu. Wacha nimweke sawa, sio hiyo. Hiyo hebu.
Amejibu network.
Order, order. Order, endelea. Oh, Mr. President, endelea. Jibu hilo.
Chairman, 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 tulia. Tulia tu.
Oya. Jibu hilo.
Wakati itapofika tutajaza karatasi zetu ya wealth na properties na tunapeleka EEC, inapigwa mihuri, alafu inakuwa kwa members of the public. Ukitaka you can go and do what? Kuziangalia. But for now hatujafika hapo.
Haezi sema kwa public.
Itafika. Thank you. Wacha niongee kuhusu milioni 5. Sawa? Nijibu yule mwenye nikiingia, jambo la kwanza nitachimba bwawa la samaki na ile tunaitwa zile bwawa la samaki milioni 1. Milioni 1 la fish ponds na zile zingine ambazo zinawekwa kwa maji 1 million, na kila moja tutaweka fingerlings 5,000, na hiyo nitapatia wenye hawana kazi, awe amesoma hajasoma. Yani nina mpango ya short term, medium term and long term. And because of desperation ya kwamba Wakenya hatuna kazi, hii ni short term kuhakikisha kila mtu amepata nini? Kazi. Ili bwawa milioni 1 itani cost maximum of 120, which is 120 billion. Baada ya miezi 6 au miezi 6, ukivuna hii samaki tutauzia serikali kwa a minimum of 100 shillings. Wewe tutakuwa umepata half a million, maana that is a stimulus. Utapata half a million kama ni samaki 5,000. Alafu hii samaki tutaichuna sisi kama serikali, tutaifanya into a fillet. When you export fillet in Europe, 1 kilogram ukishatoa gharama, you sell it a net profit of 2,000. Samaki bilioni 5 tukichuna, we are expecting to get 1.25 billion kilos. Times 2,000 itakuwa imeletea Kenya hii a minimum of 2.5 trillion Kenya shillings in foreign exchange. Hiyo milioni 1 nimepatiana kazi, sijaweka wachunaji, wa transporters na kadhalika, sawa? Another 1 million, 1 million ingine nitatengeneza what we call beehives 20 na nipatie vijana 1 million. That is 20 beehives kwa vijana milioni 1. Beehive moja wa kisasa inaleta kilo 60. So 20 itakuwa 1200 kilos of honey. Supermarket asali ni 800 mpaka 1,000. And we import it. Hatuna ya kutosha. Even fish we import. Hii asali tutamumulia huyo mkulima kwa 500 shillings. Ina maana akipata maximum atakuwa na shilingi 600,000 kwa mfuko. We will process this honey, package it and export it. Wale watu wataajiriwa kwa inaitwa processing na packaging and labeling ni watu ambayo hata siwezi hesabu. 2 million nimemaliza. With this one tutaiuza 1 kilo at 800, itatuletea 1 trillion shillings. Yeme imeleta kwa wapi? Kenya. In foreign exchange. Haya, watu 3,000, nimalize au niendelee?
Maliza.
Maliza.
Nimalize tano au niachie hapo?
Bwana
Haya, nimeshaajiri watu milioni ngapi?
Umeshaajiri sasa
Haya, milioni ya tatu. Sikiliza, ya tatu nitachukua Kenya mzima plot ya 50 by 100 tutakodesha kama ni yako Kenya mzima, na hiyo Ruto is a good friend, but what we know of him that is a pathetic liar.
Sisi hatutaki kazi, tunataka kazi.
So don't compare me with him. Thank you.
Awe, ajenda yako imeshinda Wajackoyah.
Si nimalizie haraka haraka alafu niwapatie nafasi.
Haya.
Wewe heshimu Wajackoyah bwana.
Au mumetosheka niachie hapo? Wanaambia niache nimalize because people want to speak. Nimesema hii quarter hii na hii itafanya what we call drip irrigation. Drip irrigation Kenya mzima, na nitapatia vijana 1 million. Alime nyanya, alime kitunguu, alime mboga. You know hata kitunguu na nyanya na vitu zingine tangawizi tuna import. Si mnajua hiyo? So huyo kijana within 3 months anaanza kuweka pesa kwa mfuko. Hiyo si ni kazi tume create, na hiyo ni stimulus. Hiyo ni milioni 3. Niingia milioni ya 4. Milioni ya 4 nitachukua vijana 1 million. Akiwa na nyumba ya 10 by 10 Kenya mzima, tutampatia kuku 100 na vyakula na kila kitu. Kama ni broilers, after 6 weeks ana 30 plus 1, 30 or 40,000. Alafu afanye nini? Aendelea. Hiyo kuku, juzi nilikuwa nje Africa tu hapa, one of the country in West Africa. They import chicken. Hakuna kuku ya kutosha. Hakuna kuku ya kutosha. Hiyo ni watu milioni ngapi? 4. Ya tano, alafu nimalizie. Sawa? Wale watu ya milioni 5 ni hii. The fifth million. Ninapanga kununua tractors. Sitaki watu walime na mkono.
Wewe ndio mwe.
I'm targeting
Toboa.
to import 200,000 tractors. Na hiyo anapatia vijana tatu. Vijana tatu. Na tutawapatia what we call contract farming. Na wale wamebaki ninawapatia zile tractor, walking tractors. Jamani, siniachie hapo, milioni 5 zimeingia.
Imeisha mwe. Nyumbani ni wapi? Nyumbani ni wapi?
Oh, okay. Oh, wacha nijibu hiyo alafu ishe. Mimi nimezaliwa Siaya.
Haya.
Alego.
Wewe.
Alafu
Wewe. Homa Bay.
nimelelewa Uganda from nursery school to high school, mimi nimelelewa Uganda.
Sasa umejenga Homa Bay. Very good.
Na baadaye nikaanza kazi nchi ya Tanzania. Nimefanya West Africa, Central Africa na South Africa na nikarudi Kenya. Thank you.
Makofi kwa watu wa Siaya, makofi.
Siku nyingine nitakuja kuendelea.
Siaya, makofi.
Education system ya Uganda huwezi rudi nayo.
Bwana huyu.